Only in Kenya that you find this kind of a joke. This Body by Design, it's a place that a lot of women, they have died. A lot, a lot. More than 10 women, they have died. But we came to know about it, about the women who have died after Lucy Wambui died, because the family had a voice and they spoke about it. This other family, more than 10 family, they decided to keep quiet. I have a lot of ladies, they have DM'd me. They went there for surgery and their life has never been the same again. Do they want to speak about it? They are ashamed to speak about it. They don't want to go viral. But
Tumbo kule alikuwa amemdunga dunga huku, walikuwa wamedunga this size ya this size mali hata chupa inaweza ingia. Choo ilikuwa natoka, hata alikuwa nanuka sana, na choo ilikuwa natokea hiyo mashimo. Nikawauliza, "Where is my wife? Anatoa choo na ananuka." Wakasema ni part of healing. Vile walifanya wakati waliona ako critically ill, wakamwambia ende nyumbani na wakafunga hospitali. Wakati alifika nyumbani alikaa less than 10 minutes akakuwa mgonjwa sana, tukamrudisha huko, tukakuta already wamefunga, tulikuta tu mawochi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, sijui kama mnakumbuka ile story ya huyu msichana kwa jina Lucy Wambui. Ule Lucy Wambui mwenye aliweza kukufa baada ya kufanyiwa surgery na Body by Design. Unaona, nchini Kenya, ladies and gentlemen, kuna hospitali yenye huanga inatengeneza wanawake makalio, inatengeneza wanawake matiti, inatengeneza wanawake vizuri. Yani unaona, inatengeneza wanawake vizuri mwili, kama mwili yako ilikuwa imepoteza shape, ladies and gentlemen, wanakutengeneza mpaka wanawacha uko sawa. Unaona, sasa huyu Lucy Wambui, ladies and gentlemen, akiwa ni mke wa bwenyenye fulani nchini Kenya kwa jina Francis Ng'ang'a, ladies and gentlemen. Francis Ng'ang'a bwana yake ni mfanyabiashara, ako na mashowroom mingi sana Kenya za kuuza magari, na bibi yake, ladies and gentlemen, kwa sababu ya kukula vizuri vyakula zenye ambazo ni manyama, makuku na ma sausages, alikuwa ameweka kilo. Unaona, badala aende gym, yeye akaamua kutafuta shortcut ya kuenda kutoa hizo mafuta ili akuwe na figa nane, the way Faith kwa jina Risper Faith aliweza kufanya. Risper Faith wengi mnamjua, ni socialite, mwanamke ambaye guys mnamjua ni influencer. Unaona, Risper Faith ni mwanamke alikuwa na makalio makubwa, alikuwa na mafuta mingi, aliendanga kwa hiyo hospitali ya Body by Design akanyonywangwa mafuta zile ambazo hazihitajiki kwa mwili na akawacha akiwa na figa nane. So wakati aliwachwa akiwa na figa nane, ladies and gentlemen, huyu mwanamke amekuwa akienjoy huko hivyo Instagram, amekuwa akipost picha mzuri mzuri. Sasa wanawake wengi wenye ambao wameolewa na matajiri ama wenye wako na pesa mingi, hata wao wamekuwa wakitaka kukuwa na figa mzuri wakitumia shortcut. Unaona, hapo ndipo mahali ambapo sasa huyu Lucy Wambui aliamuanga kwenda kunyonywa mafuta ziwekwe kwa makalio, ziwekwe kwa matiti ndio akuwe mzuri. Lakini ni kama katika hiyo process ya kumdungadunga, ladies and gentlemen, wakimnyonya mafuta, ni kama waliweza kumdunga hadi kwa mara. Unaona, walimdunga kwa mara na hawakujua. Sasa mafi guys, ikawa inatoka kwa mara inaingia ina penetrate hadi huko kwa tumbo kando kando. Sasa unajua hiyo mafi kwa sababu ni mafi inakuanga imenuka, ilienda ikasababisha ikaleta germs kwa tumbo, bakteria zikakuwa mingi zikazaana, akaanza kuoza kwa tumbo. Unaona, so wakati alianza kuoza kwa tumbo, ladies and gentlemen, waliporudishwa hospitalini kwenda kuangaliwa shida ni nini, waligundua kumbe walifanya blunder na wakamfukuza. So huyu msichana alipofukuzwa akaenda hospitali nyingine wajaribu kumwangalia, bahati mbaya it was too late. Huyo madamu alikufia kwa hiyo hospitali, na alipokufia kwa hiyo hospitali, ladies and gentlemen, familia iliweza ku reach out wakina Mike Sonko. Mike Sonko kwa sababu ni rafiki mkubwa sana wa huyo bwana ya huyu Lucy Wambui, ladies and gentlemen. So Mike Sonko aliweza kufumania hiyo hospitali ya Body by Design. Unaona, Wakati aliweza kufumania hiyo hospitali iliweza kufungwa na kesi ikapelekwa mahakamani, lakini hiyo hospitali iliamua kutafuta lawyer kwa jina Mr. Danson Omari. Danson Omari is a lawyer. Ni lawyer ambaye anajulikana sana kwa kutetea matajiri, watu wenye wako na pesa mingi sana. Hauwezi fungwa ukiwa na pesa. Huanga wanatafuta huyu Mr. Danson Omari ambaye anaenda anajaribu kuongea na koti, anajaribu kureason na mahakama, wanajaribu kutafuta jinsi vile ambavyo wanaweza fanya huyo tajiri asifungwe ama hiyo kampuni isifungwe, kwa sababu I make sense wewe ukuwe na pesa mingi alafu ufungwe, hizo pesa zitabaki zikikuliwa na nani? Si ni heri hata ukule na hao watu wa koti. So inasemekana ya kwamba huyu Mr. Danson Omari amekuwa akiargue hiyo kesi. So inasemekana ya kwamba hiyo kesi ni kesi imekuwa wakijaribu kuita iendelee, hiyo Body by Design haiendi nini nini, lakini sasa hivi waliweza kuitwa tena tarehe 1 alienda. Lakini guys, let me tell you, ukiangalia argument ya Danson Omari, Danson Omari guys amekuwa akiambia koti ya kwamba hamwezi mkafunga kampuni ati kwa sababu ilifanya surgery vibaya. Unajua mahali popote, hata mtu yote mwenye anaendesha gari unaweza pata accident na ukakufa. Haimaanishi ati gari zisikuwe zinatembea kwa sababu zinaweza ua. Ndege pia zinaweza crash na ikufe. Haimaanishi ndege zisikuwe zinabeba watu kwa sababu zitaua. The way pia madaktari wanga wanatibu watu, wanafanyia mtu operation ni nini, kuna wale wanapona na kuna wale wanakufa. Haimaanishi kwa sababu kuna wenye wanakufanga ati sasa madaktari wazuiwe kukuwa madaktari. Hapana. Hata maloya pia, vile maloya wako kotini, the way pia wanga wana argue kesi za client. Unakuta umerepresent client wako vizuri, alafu kesi inafika mahali inalemea huyo lawyer na unakuta client wako amepatikana na makosa, amefungwa. Haimaanishi kwamba ule lawyer mwenye alikuwa na represent mwenye kufungwa ati sasa ati anafaa kuacha kukuwa lawyer kwa sababu ati nini wake. No. The same way it applies kwa hii hospitali ya Body by Design. Hii ni mistake ilifanyika, labda kulikuwa na problem. Hata binadamu wanakuanga na mashida. Unaweza fanyia mtu operation ukute mishipa zake zimetengenezwa tofauti na mtu mwingine. Ukute labda mmeshona hii na mmeacha zingine ambazo anakuanga nazo na hamjui. It can happen to anyone. Ni ile tu bahati mbaya. Haimaanishi ati kuna watu wengine wenye ati hawajawahi enda pale, na imaanishi ati wale watu wote wametibiwa pale ati wote walikufa. Hapana, kuna wale watu kama wakina Rispa ni product ya Body by Design. Ule baby mama wa Diamond mwenye ambaye alizaanga na yeye pia mtoto Mkenya, pia yeye pia inasemekana alienda pia pale akasetiwa mwili na ako sawa. Watu wengi sana wamekuwa wakienda Body by Design na wanatengenezwa na wanakuwa sawa. Kwa hivyo ladies and gentlemen, hii kampuni iwachwe kusumbuliwa, iwachwe kusumbuliwa, muache kusumbua hii Body by Design. Hii ni kampuni kama zile kampuni zingine, mnaona. So ladies and gentlemen, hii story ya huyu mwanamke kwa jina Lucy Wambui, ladies and gentlemen, iliweza kushtua Wakenya sana kuona mwanamke ameenda kunyonywa mafuta hadi akakufa, akawacha bwana mwenye ako na pesa mingi. Wanawake wengi walitamani vile wanaweza pata huyo bwana hata waoe waishi na yeye na hata waienda kwa hizo surgery, lakini wapi? Mwanamke ukiwa na pesa mingi, ladies and gentlemen, lazima utafute vile unaweza zitumia. Na huyu Lucy aliamua kutumia pesa za bwana yake kwa kuenda kuongeza makalio na kuongeza matiti yakuwe mazuri. Ukiangalia vyenye yeye alikuwa anakaa kwa picha, sisi wenye tunamuona tulikuwa tunaona akiwa anakaa vizuri, lakini yeye alikuwa anaona hakai vizuri. Unaona, yeye kwake alikuwa anaona hakai vizuri, ndio kwa maana akaamua kwenda kujitengeneza akue akifurahisha bwana yake, na akaenda kukufa, akawacha watoto bila mama. So hii kesi ya huyu msichana imeweza kuzua mjadala kwa mitandao. Nimeona pale kuna madam fulani anaitwa Madam Boss.
Yani Mama Maboys, anaitwa Mama Maboys. Mama Maboys ni mwanamke fulani anakuanga Amerika. Anakuanga na makalio makubwa, ladies and gentlemen, anakuanga na makalio makubwa. Sijawahi elewa hizi makalio zake ni natural ama ni za kuwekwa. Unaona, sijui ni kuwekwa, ziliwekwa, kwa sababu huyu mwanamke anakuanga na kiuno ndogo na anakuanga na makalio makubwa na anakuanga pia na watoto wawili vijana huko Amerika. Unaona? Sasa huyu Mama Maboys ndio wanawake wengi wenye ambao wanatamani kuwa na makalio makubwa, wanga wanamfollow sana. Wanamfolongo sana, wanatakanga yani ile upako ya hiyo matako yake pia iwaingie hata wao wakuwe na matako mazuri makubwa kama zake. So nimeona pia ameweza kuzungumzia kuhusu hili swala la hii kampuni ya Body by Design, na amekuja na advice kwa wanawake wenye ambao wanatamani ama wanataka kukuwa na makalio, kwa sababu amenotice baada ya hiyo kampuni ya Body by Design kufungwa, inasemekana iliweza kufunguliwa Januari. Sasa hivi ina run hata ingawaje social media zao wameweka private. So kama unataka services zao lazima uwa text kwa inbox ndio ili waweze kufanya nini, waweze kukupatia namba yenye utapiga ndio uende ushughulikiwe. Unaona, kwa sababu kesi bado iko kotini na wao hawawezi wakakosa kufanya kazi kwa sababu wako na bills za kulipa. Unaona, so kazi inaendelea. Wale watu ambao wanaamini hiyo kampuni bado wanaenda, na si mtu mmoja ama watu wawili wamekufia kwa hiyo hospitali, ni wengi wamekufia kwa hiyo hospitali, lakini wapi? Wacha tusikie maoni ya Mama Maboys vile ambavyo anasema, ndio tuweze kuelewa vizuri haswa kuhusu hii kampuni ya Body by Design. Au vipi guys? So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
But they DM me. And it really breaks my heart to see women are suffering and still we have other people who are still going to that place for surgery. Please, please, even if there's an influencer that you're following, now influencer amekuonyesha venye hii place ni poa, venye amefanya hii procedure yake na ikakuwa successful, it is a lie. Most of these influencers, I am 100% sure and I can bet on that, they have not done their procedure there. Most of them, they have traveled outside the country, they have gone to Turkey, but they have not done it here in Kenya. But because of money, life is hard, I understand, they have been paid and they say they have done their surgery there. Please, please, Body by Design Kenya, they do not have a license for plastic surgery. What really breaks my heart is after Lucy Wambui died, justice was served and the family went to court and the place was shut down. Later in January, they opened the place back again. Why did this happen? Only in Kenya these things do happen. People's life, they're not taken serious. Mtu kukufa ni kaa kuku imekufa. And then you're still going to find some people are still going to go there to ask for the same process to be done to them without thinking or remembering their people, their mothers who have died here. The place was opened again in January. They went chini ya maji, their account, they went private. And you have to follow them for them to, now their account is private, they have to accept you. They were supposed to go to court because of Lucy Wambui death yesterday. They missed to go to court, but today they were told by the court they have to appear. So please, ladies, please, please do not go to Body by Design Kenya for surgery. Those people, they're not licensed. Those people, they're not professional. I have a lady, she went there. I'm not going to say so much about her situation, but she went there. Guess what? She's always traveling outside the country for treatment because her life has never been the same again. Tumbo inamuuma wazimu. Mwingine alifanya surgery ya nipple. Nipple ilisonga. Alihave kwenda kufixiwa nipple yake Nairobi Hospital, and they were refusing to fix the nipple. Why? Because they never did the surgery. Even in the US, wale watu wenda Mexico for surgery, urudi US ugonjeke, there's no US doctor will touch you. They always tell you, go back to the doctor that did your surgery. So before you do any surgery, do your own research. Make sure that person is a plastic surgery. That person has gone to school. That person has a license.
But Body by Design Kenya, they do not have a license. Even if they open again and they brand themselves again, be aware, Body by Design Kenya, they are not licensed for plastic surgery. And they need to face the law. They need to face the law because we have more than 10 ladies who have died in that facility. And there's no way it can go like that. There's no way it can go like that. No way. No way. They have to face the law. And the place has to be shut down. It doesn't matter. Mtu alijipeleka ama hakujipeleka. The fact remains, they are not licensed. They paid influencers to lie. They advertised, so they have to pay. And they have to face the law. Thank you.